Asante kwa nafasi. Mimi kitu nataka kuambia Wakenya wenzangu, Ametuambia Kasongo vile alianza siasa akiwa sijui miaka ngapi. Haijalishi hilo. Sisi Wakenya, unajua sasa tukiwa na hiyo fikra, hiyo ni ukoloni, tumekuwa colonized na wanasiasa wa Kenya ya kwamba ni lazima mtu akae mwanasiasa, ukae mbunge ndio tena uanzie huko grassroots, ukae sijui miaka ngapi ndio uende kuwa president.
Ndio ingie siasa, ndio achaguliwe, uchaguliwe.
Haijalishi. Sisi tukiamua kupea mtu votes mwenye hajakuwa mwanasiasa atakuwa kiongozi. Look at the governors, most of them hawakuwa hata wanasiasa there before, na wengine wameperform vizuri.
Mwanasiasa.
So hiyo ni nini inatuonyesha? Inatuonyesha ya kwamba leadership, kuna tofauti ya kuwa a leader na kuwa mwanasiasa. Hivyo ni vitu viwili tofauti. So tukiangalia kama huyu rais wetu anaenda mahali anasema projects ambazo hazifanyi kazi. Yaani hiyo kutenga yake inamuonyesha vile akona yeye ni mwanasiasa. Ni mwanasiasa. He's a politician but not a leader.
Unaweza mkumbusha Kibaki. I hope Kibaki pia kuwa MP mahali. Alikuwa rais.
So tukitoa hiyo mentality
50 years 50 years mbunge.
yeah,
Swali bado Ile kitu iko kuna tofauti.
50 years mbunge. 50 years.
Sisi kama Wakenya eh, sisi kama Wakenya kitu ambacho tunahitaji ni kuwa, je, tunataka kiongozi ama tunataka mwanasiasa?
Alikuwa tolewangi 50 years.
Hiyo ndio swali. Na hiyo mambo ya kuwa na fikra za kizamani ya kwamba ni lazima mtu apitie sijui wapi ndio akuje kuwa kiongozi, hizo ni siasa potofu. Let us focus. Saa hii watu wamechanuka, watu wamesoma na watu wameelimika. Wajana tu tusikae na mambo ya kizamani zamani. Sawa? Tafadhali, hiyo ninawaomba tu. Na kitu kingine, mliona hata hiyo maandamano ya Gen Z. Imagine hata haikuanga na ukabila. Imagine hata kuna mtu aliongea hapa kwa hii ground ya kwamba wamefanya maandamano ever since, but hawakuwahi thubutu kufika hata
Karibu na bunge.
karibu na bunge, lakini hii ikafika.
Lakini imefika. Imeingia, si imefika, imeingia.
Na ukiangalia vizuri ile maandamano vile ilikuwa, hakuna ati ilikuwanga na ukabila ya kwamba ati yeye ni watu fulani wametoka. Ilikuwa ni vijana wa Kenya nzima. Sawa? Hiyo inamaanisha nini? Ya kwamba watu wakiungana wanaweza leta mabadiliko. Lakini tukianza kukuwa na mafikira ya zamani vile mababu zetu walikuwa wanafikiria, ndio tuanze kufikiria hivyo, bado tutarudi nyuma. Mimi mara nyingi nasemanga tufuatange mfano tu wa Watizeti. Hii mambo ya ukabila ingine yenye vitu vingine haviingilia akilini. Sawa? So sijaongea vibaya kwa wazee, hata baba yangu ni mzee na mheshimu sana, lakini wakati mwingine hata mimi yeye namkatazanga kulingana na vitu vyake vinya akiniambia vile sasa tunafaa. Hata hizi kura venye ziliisha, nilikuwa naona yeye amepanga vile yeye mwenyewe vile inafaa kuwa, sababu atia watu hii chama unajua inaendana na watu wetu sijui nini. Nikamwambia hapana mzee, hiyo ni maoni yako, lakini maoni yangu mimi naonelea ikaa hivi na hivi, na tukaelewana tu hivyo. So wakati mwingine tu let us focus, sisi ndio wenyewe tutajenga hii nchi, sawa? Amen.
Karibu kwanza, wacha.